Sawa, naitwa Dr. Grace Magembe, ni naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye anashughulikia afya, ustawi wa jamii pamoja na lishe. Leo nimepata nafasi ya kuhudhuria kikao cha maafisa ustawi wa jamii ambacho ni kikao chao cha mwaka cha kitaaluma, na katika kikao hiki, kwa sababu ofisi ya Rais TAMISEMI pia inasimamia huduma hizi, nikaona ni muhimu niweze kujumuika nao. Lakini katika kikao hiki tumeweza kuongea mambo mengi, na kama tunavyofahamu maafisa ustawi wa jamii wana kazi zao kubwa za msingi, naweza nikasema tatu. Moja kabisa ni swala la kusimamia watoto hawa wadogo kwa maana ya malezi na makuzi ya watoto, lakini kuna eneo la wazee, lakini pia kuna eneo la wanawake na hasa kwenye eneo la kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia wana kundi lingine maalum la walemavu. Kwa hiyo ni huduma ambazo zinagusa makundi maalum, kwa sababu makundi ambayo nimeyataja kwa maana ya wanawake, lakini watu wenye ulemavu, wazee pamoja na watoto ni makundi ambayo ni ya muhimu sana ndani ya nchi hii. Tunajua kwamba ili uweze kuwa na taifa ambalo limesimama, lazima uweze kuwa na watoto ambao wamelelewa vizuri. Ni kazi ya maafisa ustawi wa jamii. Lakini pia mahitaji ya wazee yanatofautiana wanapokuwa umri umeenda, watu wanapozeeka. Ni kundi pia hili la maafisa ustawi wa jamii. Lakini pia unaongelea watu wenye ulemavu, ulemavu wa aina zote, ulemavu wa viungo, ulemavu wa akili na ulemavu wa aina nyingine. Ni kundi pia ambalo linahudumiwa na maafisa ustawi wa jamii. Lakini wananchi wanajua kwamba wanavyoendaga kwenye hospitali zetu kule, unapokuwa wewe labda hujiwezi au ni mzee au huna uwezo wa kulipia gharama za afya, anayekusaidia ni afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo utaona umuhimu wa hii taaluma ya maafisa ustawi wa jamii kwenye sekta ya afya, lakini kwenye jamii kwa ujumla. Sasa katika kuongea nao wamenielezea mambo yao mengi, lakini pia wameshukuru kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuipa kipaumbele hii taaluma. Katika kuanzia mwaka jana 2021 mpaka 22, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais ametoa nafasi za ajira. Ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI tumeajiri maafisa ustawi wa jamii ambao wamekwenda kwenye ngazi ya mikoa na kwenda kwenye ngazi ya halmashauri. Lengo letu ni kuwa na afisa ustawi wa jamii mpaka kwenye ngazi ya kata, kwa sababu kwa huduma wanazotoa wananchi wako kule chini. Au maafisa ustawi wa jamii wakikaa huku juu, ina maana zile huduma kule chini hazifiki. Lakini pia sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kuangalia namna ambavyo tutawasaidia utendaji wao wa kazi, hasa kwa kuweka zile tunaita safe houses, zile nyumba ambazo za kuhudumia wanawake au wananchi ambao wamepata ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu mojawapo ya kuboresha kazi za maafisa ustawi wa jamii. Katika mahitaji yao wameongelea mambo mengi ikiwemo kuongezewa bajeti, swala ambalo ofisi ya Rais TAMISEMI tunalifanya, lakini huduma zao kuendelea kutambulika katika makundi mbalimbali, swala ambalo tutalifanya kwa kushirikiana na wizara mbalimbali. Kuna wizara yetu ya afya, lakini kuna wizara ya maendeleo ya jamii. Tutashirikiana pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunaboresha hayo mazingira yao ya kazi, lakini pia tunawapatia vitendea kazi ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali, kwa maana ya serikali ya Mheshimiwa Samia, Mama Samia Suluhu Hassan, inatambua kada hii ya maafisa ustawi wa jamii, inatambua mchango wao, katika malezi na makuzi, lakini pia kuhudumia makundi maalum. Na kwa namna hiyo tutaendelea kuajiri na tutaendelea kutenga bajeti na ili kuwawezesha kufanya kazi zao kwa weledi zaidi, lakini pia waweze kufikia wananchi wengi ambao wanahitaji huduma zao.
Naitwa Dr. Mariana Makuu, ni mwenyekiti wa Chama cha Wataalamu wa Ustawi wa Jamii Tanzania, TASO. Na tumekuwa na mkutano wetu mkuu ambao ulianza tangu tarehe 26 ukiwa na lengo la kuadhimisha siku yetu hii ambayo tunaadhimisha kila mwaka, kuwa na kongamano pamoja na mkutano mkuu wa wataalamu wa ustawi wa jamii. Na tunashukuru sana kwamba tulikuwa na mheshimiwa waziri wetu Gwajima katika mkutano huu. Lengo likiwa ni kuweza kukutana, kujadili kwa pamoja yale ambayo tunayafanya kwa habari ya kutoa huduma za ustawi wa jamii kwa makundi maalum pamoja na kwa jamii nzima ya Tanzania. Kipekee sana nimshukuru rais wetu, Rais Samia, kwa kuhakikisha kwamba tunajenga kizazi chenye usawa wa jinsia katika jamii yetu hii ya Tanzania. Nishukuru pia serikali kwamba imeona umuhimu wa ustawi wa jamii na imeendelea kuwezesha ongezeko la wataalamu wa ustawi wa jamii ili kuweza kudumisha utoaji bora wa huduma za ustawi wa jamii.
Changamoto kubwa tuliobaki nayo sasa ni kukamilisha sheria kwa ajili ya watoa huduma za ustawi wa jamii ambao ni wataalamu wetu wa ustawi wa jamii, ili pia tuweze kuwa na baraza ambalo litaweza pia kuwatambua wenzetu ambao wapo nje ya sekta ya serikali, wapo kwenye sekta binafsi, waweze kutambulika, lakini pia tuweze kuwa na ufuatiliaji mzuri kwa watoa huduma ili kuhakikisha kwamba anayepokea huduma anatendewa haki inayostahili. Nimshukuru sana waziri wetu Gwajima kwa kusimama na sisi kwa kuhakikisha kwamba tunaweza kweli kufikia lengo na kutoa huduma stahiki kwa jamii yetu ili kudumisha afya ya kijamii kwa Mtanzania pamoja na kuleta maendeleo kwa jamii, kwa sababu watu au jamii inapokuwa na ustawi ndipo wanaweza sasa kwenda kufanya kazi na kuweza kuendeleza nchi na mtu mmoja mmoja. Asante.
Jina naitwa Nyamara Elisha, ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mwanachama na ni mshiriki wa kikao hiki cha mwaka na kongamano letu la maafisa ustawi wa jamii Tanzania. Katika kikao hiki mara nyingi tunapokuja ni fursa ambayo inatukutanisha kutoka katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu, lakini tukiwa ni watoa huduma wa makundi ambayo yana uhitaji maalum katika jamii, mara nyingi tunachangia kwa pamoja kuona uzoefu uliopatikana sehemu nyingine, lakini huyu amefanya kipi kizuri ambacho pengine kinaweza kikaigwa na sehemu nyingine. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunajifunza, lakini pia tunapata nafasi ya kuja kuwasikiliza wataalamu wetu, wakufunzi wetu, madaktari wetu walioko vyuoni ambao ndo wametupika kuna nini sasa hivi katika vyuo, lakini pia kuna wataalamu ambao wanafanya mawasilisho yao. Tumeweza kuona hapa watu wamefanya mawasilisho ya athari za COVID-19, kilichotokea kwenye jamii katika masuala ya ndoa, katika masuala ya mahusiano, malezi ya watoto, changamoto za ukatili kwa watoto na kwenye ndoa wakati huo wa COVID-19. Lakini tumeona pia masuala ya ushirikina, tunajua tunayo sheria, lakini wenzetu wameweza kuelezea vizuri athari zake kiuchumi, ni namna gani watu wanakimbilia huko wanapoambiwa huyu anaweza ukafanya hivi ukapata mali. Kwa hiyo swala la umaskini namna gani ambalo linaendelea pia kuchangia katika swala la ushirikina. Lakini pia tumeenda mbali zaidi kuona masuala ya ukatili wa kimtandao katika miongoni mwa watoto hasa katika shule za sekondari. Tumeona na athari kubwa iko kwa vijana wa kike. Kwa hiyo yote haya yanapokuja tukiwasilishwa namna hii tunaweza tukajifunza, wanatoa uzoefu ambao na sisi sasa unatuongoza wale tulioko katika utendaji wa kazi, tunaweza tukawaongoza wenzetu sasa kufanya mabadiliko au kupambana na changamoto hizo, au janga lingine litakapotokea basi tujifunze kwamba katika janga la COVID-19 palitokea hivi na hivi, leo twende namna hii. Lakini sio hilo tu, tumepata uzoefu pia kutoka katika halmashauri zingine na wilaya zingine, nini wamefanya kwa watu wenye ulemavu, wazee, watoto wale ambao wako katika mkinzano na sheria, ambayo na sisi au watu wengine pia wanayaona kwamba haya ni masuala mazuri ambayo wanaenda kuyafanya pia katika halmashauri zao, na mwisho wale ambao tunawahudumia wanaenda kunufaika kupitia kwamba sisi tumehudhuria kongamano hili. Kwa hiyo kimsingi ni kikao kizuri, ni kongamano zuri ambalo linatujengea uwezo, lakini linaongeza ari ya watu kwenda kufanya kazi katika maeneo yao kwa ufasaha zaidi, lakini kwa kutumia uzoefu ambao umetokea hapa. Lakini pia tunapata majibu ya maswali ambayo tunakuwa nayo. Wamekuja viongozi kutoka Wizara Mama ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tumekuwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima, alitoa maelekezo, alituongoza, alituelekeza. Yote yale tumeyachukua kwamba tunaenda kuyafanyia kazi. Lakini walikuwepo wakurugenzi, kamishna wa ustawi wa jamii, lakini pia tumekuja kumpata naibu katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye ametoa majibu mengi tu ya maswali ambayo tulikuwa nayo kama maafisa ustawi wa jamii katika utendaji wetu wa kazi, ikiwemo changamoto tulizonazo amezitolea majibu moja kwa moja. Kwa hiyo tunaona limekuwa ni kongamano, ni kikao ambacho kimekuwa ni tija kwetu na hatujajutia kuwepo pia katika maeneo haya.
Asante. Kwa majina ninaitwa Daktari Zena Mnasi Mabeo. Mimi ni mhadhiri mwandamizi kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii, lakini pia mimi ni mwanachama wa chama cha wataalamu wa ustawi wa jamii Tanzania, na nimeshiriki katika mafunzo katika kongamano hili ambako nilikuwa pia ni mtoa mada, lakini pia nimepata fursa na mimi ya kujifunza vitu vingi ambavyo vinaendelea katika serikali yetu katika kuboresha taaluma ya ustawi wa jamii. Nilichojifunza, ninaona kwamba katika fani ya ustawi wa jamii zipo changamoto nyingi ambazo zinaendelea, ambazo hata waziri wetu ambaye alikuwa mgeni rasmi Dr.
Gwajima alizieleza. Na changamoto hizi katika jamii tunaona kama migogoro ya ndoa, mmomonyoko wa maadili na matatizo mengine mengi katika ustawi wa jamii zinahitaji uwepo wa maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo ninachotoka nacho hapa ni kwamba nchi tayari inatambua na hata rais amefanya jitihada za makusudi kabisa za kutenga wizara mahususi ya huduma za ustawi wa jamii. Kwa hiyo sisi kama maafisa ustawi wa jamii tuna kazi ya ziada ya kuendelea kutekeleza wajibu wetu hasa kwa kuifikia jamii kule ilipo na kujaribu kuainisha changamoto zao, kubuni mbinu mbalimbali za kuzitatua na mbinu hizi ziwe za kibunifu zaidi ili tuweze kusaidia nchi katika kutatua changamoto. Tunaamini ya kwamba tukiwa na jamii yenye changamoto katika mahusiano, katika kiakili, kisaikolojia, kitabia, ni wazi kwamba jitihada za serikali za kufikia maendeleo endelevu zinaweza zisifikiwe. Kwa hiyo nimeondoka na imani ya kwamba ndio tunafanya kazi, lakini tunahitaji kujiongeza zaidi ili tuweze kufikia malengo ambayo nchi yetu imeyaweka ya katika kuendeleza taifa letu, lakini pia katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinazikumba jamii yetu ya sasa katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu wa utandawazi. Asante sana.